Bwana, nipo na Dr. Kingamuzi na huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili. Dokta, shida ni nini inayopelekea mtu haoni siku zake?
Naam.
Kwa mujibu wa maneno yao wanavyozungumza, anasema haoni siku zake. Huyu atakuwa anamaanisha nini, dokta?
Huyu kwa mwanamke au kwa mwanamume akisema haoni siku zake, hapo yani inapelekea kwamba haoni siku zake kwa muonekano wa kiundani zaidi.
Kwa hiyo afanyaje sasa ili aone siku zake?
Hapo mpaka aje kwangu tumpime ili aone siku zake.
Wewe siku zako unaziona?
Siku zake naziona, naziona za kwangu pia naziona.
Wewe za kwako unaziona? Unazionaje baba?
Naziona kupitia runinga hii.
Runinga. Unafanyaje kuona siku zako kupitia hiyo runinga baba? Hebu weka hiyo mitambo baba, uangalie hizo siku zako.
Ngoja niweke mitambo niangalie siku zangu.
Hiyo siku zako unaangalia kupitia, unaweka kwenye shingo hiyo. Ndio dokta anaangalia siku zake sasa. Hizo siku za nini hizo?
Hizi siku za hedhi.
Ndio naangalia hapo. Haya.
Mimi na siku nyingi sana, 294.
Za kuvuja.
Za kuvuja. 294.
Za kudoda.
Kudoda.
Wewe ndio kingamuzi kingasti. Huna baya baba.
Sina baya.
Ukifa, ukioza,
Siozi. Na siliwi na sisimizi.
wala mchwa. Wala funyo funyo.
Funyo funyo
Siku 290 siku zako wewe
za kudoda.
za kudoda. Wazazi, wanawake, mtusamehe kwa haya tunayoyazungumza. Hii ni elimu ambayo tunawapeni nyie kwa kupitia vichekesho. Huu ni dokta ambaye amesoma kule Marekani, katika chuo kikubwa kabisa, chuo kitakatifu kinaitwa TTC Old Korogwe. TTC Old Korogwe.
Hadi Korogwe.
Kule Marekani kuna mtaa unaitwa kwa Semangube. Ndipo hiko chuo kilipo, karibu na Masuguru.
Karibu na Masuguru.
Ndipo
Hospitali ipo karibu na Masuguru.
safi kabisa. Sasa dokta, mimi nataka nielimishe jamii kwenye hili leo limekuzidi.
Na sawa. Sawa kabisa. Nielimishe, nielimishe, nielimishe kijana.
Na kuelimisha sasa. Menstruation cycle. Nimesema menstruation cycle.
Nielimishe menstruation cycle.
Huu ni mzunguko mzima ule wa binadamu, lakini kwa wanyama ipo inaitwa oocyte. Oocyte cycle.
Okay.
Yaani kuna mzunguko wa paka, anaenda vile, anafanya ndani yule, ndani ya mwili wake. Sawa. Ng'ombe pia anafanya ndani ya mwili wake.
Mwili wake.
Binadamu ndo anatoa nje. Anatoa ile damu chafu, na ile damu ni hatari. Tutawaambia hawa vijana wasiwaingilie wake,
Msiingilie wake za watu. Mikurumbembe, mishangazi, msiingilie.
acha wake za watu. Msimuingilie mwanamke akiwa kwenye hiyo hali.
Mtaumia.
Licha ya kuumia pia ni haramu, tumekatazwa, yani imekemewa. Achana na mtu ambaye hujamuoa, hata mke wako wa ndoa ni haramu kumuingilia hali ya kuwa ana bleed, kwa maana anaenda hedhi, ni haramu.
Unasema
Kwa hiyo hutakiwi uichape. Haramu kwa maana ile damu ina madhara, chochote chenye madhara kwa binadamu ni haramu.
anawapoteza. Msimsikilize, sikilizeni Dokta. Kingamuzi. Dr.
Haya, waambie baba, waambie baba, waingie
Kingamuzi Kingaski aka Zombie. Anawapoteza. Waingie, ingieni.
wakutane navyo, ndio mtakuja kutuhadisia.
Mkutane navyo. Shauri zenu, shauri zenu, mimi nimewadanganya.
Haya, tusikilizane. Kwenye ule mzunguko wapo wanawake tofauti tofauti, na kutokana pia na mazingira waliopo.
Sawa kabisa.
Huenda mzunguko wa mwanamke aliyopo Tanga Huyo huyo akienda Mbeya anabadilisha.
Kweli kweli.
Yaani unabadilika yani. Hizo tunaita biological factor.
Biological factor. Sawa kabisa.
Sasa kwa baadhi ya wanawake wapo wanao bleed siku 3.
So sio miezi.
Sio miezi tena.
Miezi.
Nisikilize. Ndio maana nikakuomba dokta niwaelimishe.
Sawa, waelimishe.
Yupo mwanamke anaye bleed siku 5. Yupo mwanamke anaye bleed siku 7. Yupo anaye bleed mpaka siku 8. Ikitokea imeendelea kwa mara ya kwanza ikarudia 12, inabidi uone wataalamu zaidi. Uje kwa Dokta King'amuzi.
Kweli.
Sawa? Kwenye siku 28 sasa twende na huyu wa siku 28 mpaka 30 hapa. Wapo wanaotembea mpaka 31, yani complete ile cycle, ule mzunguko mzima. Si ndio? Ukitoka kubleed, akitoka kubleed kwa mwanamke, sisi wanaume hatubleed, ni kutokana tu na akili za dokta hapa. Ukitoka kubleed kuna siku 3 mpaka 5, ni siku 5 ambazo ni salama kwake. Yaani pale yai limerelax, haliwezi kupokea mimba.
Mawasiliano.
Mawasiliano yamekata pale, mwanamke hawezi kupokea mimba.
Mimba.
Akitoka kwenye hizo siku 5, muongezee siku 11 mpaka 12, ana uwezo mkubwa wa kupata mimba. Ndio maana pale tunasema fertilization it's nini? Oka, uzalishaji wa yai unafanyaje? Unafanyika pale. Turudi sasa nyuma, ukitoka kubleed pale, zile siku 5 za kuwa salama, zile tunazitemu kama ni siku pia hatari.
Kweli. Sawa. Safi kabisa.
Siku nini?
Safi kabisa.
Siku hatari.
Safi kabisa.
Nisikilize, nitakubadilikia. Siku hatari za mwanamke kupata ujauzito. Hii inamekaje? Ni hivi, siku 5 afu jumlisha tena 11, kwa maana na siku kama 14 hivi za 15, 16 hivi za hatari kupata mimba. Ila hizi siku 5 inakuwaje tumeziingiza kwenye hatari? Mayai, eti tunasema mayai, manii ya mwanaume, manii ya mwanaume, sperms wanaita kitaalamu, zinakuwa hai katika mwili wa mwanamke ndani ya siku ngapi?
3.
Siku 3. Haya, binti ametoka kumaliza hedhi, kubleed, si ndio? Tuseme kwenye zile siku 5 kakata 2, kabakisha 3 ili aingie kwenye siku za hatari ambazo anaweza kupata mimba. Anakuja kujamiana hapa kwenye hizi siku 2 ili aingie kwenye siku za hatari. Uwezekano wa yale mayai kuishi mpaka kupindukia ile siku ya hatari unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata mimba ambayo wewe mwenyewe akiambiwa ni mjamzito anashtuka. Si ndio? Tumeelewana jamani? Sasa wewe amsha popo tu. Baada ya hapo sasa akimaliza zile 15 unamuongezea sasa ile kucomplete zile siku zilizobaki pale. Pale unakuwa salama sasa. Upati mimba wewe, maumivu ya tumbo, sio kubleed, no. Kwa hiyo wewe pale unakuwa shega. Simu ziite. Simu Lakini tunakukumbusha zinaa ni haramu.
zite.
Na hiyo dhambi itatutafuna. Hapo nimekugusa.
Sawa, kweli zinaa ni haramu, lakini vijana hawasikii. Mimi nimeacha mambo ya zinaa.
Umeacha?
Nimeingia kwenye dokta. Kwa hiyo vijana na washaurini, acheni.
Sisi tumeacha. Tuangaliane mzee. Nimeacha sijaacha.
Umeacha.
Lakini nikikuangalia unanunua.
Mimi nimeacha.
Unayanunua.
Nimeingia kwenye dokta.
Unayanunua mashangazi. Sasa hivi umepanda dau, ulikuwa unanunua 3000, sasa hivi unanunua 7000 baada ya kupata pata vihela. Dokta, uliongelea UTI.
Niliongelea UTI.
Unalijua gonjwa linaitwa futa la moyo?
Sijalijua bado.
Hilo ni UTI, vijana mtaani wanaita futa la moyo ndio UTI.
Ila tukimaliza
tuendelee sasa, tuendelee tusiwachoshe. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa kwenye mzunguko wa mwanamke.
Sawa.
Unaweza kupiga simu pia nikuelekeze. Sio mwanaume tu. Sio mwanamke tu. Hata mwanaume unaweza ukanipigia afu hiyo kitu ukaijua. Mtoto wa kiume ni vizuri kuujua mzunguko wa mwanamke wako. Ni vizuri
Kujua mzunguko wa mwanamke wako.
Pia kingine ni vizuri kujua hivi vitu mtoto wa kiume, kwa maana kuna watu wanakaa vijijini elimu hawana. Ukijua wewe kuna ubaya gani, mwisho wa siku unaelekeza hata mtoto wa shangazi yako ukamuokoa. Utamuokoa na vitu viwili, mimba, alafu kingine eti malazi. Malazi hapo iliingiliani. Mimba na kutumia yale madawa ambayo yana impact kwenye mwili wake. Tusikuchoshe, twende mapumziko, alafu tutarudi tumalizie mada letu. Niko na dokta nani?
King'amuzi.
Huna baya baba.
Nkifo sio.
Ukioza
Naliwa.
unaliwa na nani?
Na sisimizi na mchwa.
E bwana, hiyo hospitali tuipe jina hii. Tuite King'amuzi Medical.
Tuipe. King'amuzi Medical.
Karibu King'amuzi.
Medical.
Twende mapumziko alafu tutarudi.